Umekosea. Ukimkufuru Mwana, Roho wa Mungu atakushuhudia. Na ndio maana Petro alikufuru Yesu, alimkana Yesu, bado dhamiri yake ilikuwa hai, baadaye akatubu. Sasa huyu anayekuvuta kwenye toba umemsukumia nje, nani atakayekuvuta kwenye toba? Hujawahi kuona kuna mtu fulani unamfahamu vizuri kwamba ni mtenda dhambi, lakini mkiingia kwenye maombi anabubujika kuliko wote? Wa Pentekoste. Hivi naongea vitu vipo au havipo? Unajiuliza, hivi huyu si jana nimemuona kabisa anachepuka huyu, inakuwaje leo? Ukiona kuna dhambi imekufunga na bado ukiingia kwenye maombi unabubujika, unapaswa kuwa na tahadhari kubwa sana kwa sababu hii. Mara zingine unapozama unabubujika, sio kwa sababu Mungu anakukubali. Angekuwa ni Mungu Baba angesema ng'oa huyu, Mungu Mwana angesema toa huyu. Ni Roho wa Mungu anaugua mbele za Bwana. Mungu mrehemu angalau mwaka huu. Kuna semina itakuja atasikia, nimwekee mbolea, nimtilie maji. Ukija mwaka kesho bado unaweza ukamng'oa. Roho Mtakatifu. Mandarabasakara. Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, ninampenda Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Mwache angalau mwaka huu, kuna semina atasikia. Kuna kitu Paulo anasema kinaitwa ngome ya mawazo. Anasema silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Anasema tukiteka nyara kila fikra, tukiangusha ngome na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Mawazo Paulo anayaita ngome. Kuna tabia ambazo zinazaliwa. Ngoja niseme namna hii. Hakuna kitendo pasipo kuwaza. Leo tuko hapa kanisani kwa sababu uliwaza kwamba kesho nitaenda kanisani, si ndio watu wa Mungu? Umevaa hivyo hivyo ulivyovaa kwa sababu uliwaza uvae hivyo ulivyovaa. Umechagua maisha hayo kwa sababu uliwaza. Na wanasayansi wanasema hata yale matendo yasiyokuwa ya hiari bado kuna sehemu ya ubongo inahusishwa kufikiri kabla ya kuchukua kitendo. Kwa mfano, kukanyaga moto na kutoa mguu, kukalia sindano na kuinuka, ni kama haujawaza, lakini wanasayansi wanasema kuna sehemu ya ubongo inayoshughulikia matendo yasiyokuwa ya hiari. Kwamba kuna moto, toa mguu haraka. Hakuna anayekanyaga moto hapo akasema ya ni kama naungua. Okay, kumbe naungua. Hivi nifanyeje? Nitoe mguu. Hamna, nifanye umetoa. Lakini unasema bado kuna sehemu ya ubongo imehusika. Sasa iko namna hii. Wazo huzaa tendo. Kitendo kikirudiwa mara 2, 3, 4, 5 huzaa mazoea. Mazoea yakienda miezi 6, 7 huzaa tabia. Na tabia huamua hatima ya mtu. Wazo la kimungu, tendo la kimungu, mazoea ya kimungu, tabia ya kimungu, hatima ya kimungu. Wazo la kishetani, tendo la kishetani, mazoea ya kishetani, tabia ya kishetani, hatima ya kishetani. Na ndio maana watu wanasema namna hii, nionyeshe rafiki yako na mimi nitakuambia tabia yako. Kwa nini? Yule unayeambatana naye ndio anayefanya, anaweka vitu ndani ya ufahamu wako. Maneno yake yanatengeneza mawazo kwako ambayo kesho yatazaa matendo, mazoea, tabia na hatima yako. Halo? Sasa ile mbegu inayoingia, Paulo anasema hivi, kabla haijawa tendo na kwenda kuzaa tabia ambayo itakuwa ni ngome, kila wazo bovu linaloingia, arrest, kamata, weka ndani, tupilia nje, lisizae matunda. Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Halo? Kuna tabia hizo zimejengeka kwa sababu mwanzo wake ilikuwa ni mbaya, na hizo tabia ndizo ambazo watu wanaita udhaifu wangu. Tuchukuliane. Matokeo yake ni nini? Zinakula maisha yako kwa sababu ni mbegu ya adui.
Nani anayeng'oa hizo? Roho Mtakatifu. Vikao mtakaa mpaka kesho. Na mara nyingi wenye tabia hizo ni watu wenye kujihesabia haki sana sana, ili kuprotect, kulinda ile tabia. Ukijifunza kuwa wazi kwa Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, wiki hii hebu tujiachie kwa Roho Mtakatifu akufanye vile apendavyo. Kuna wengine utajazwa Roho jioni hii ya leo, wala usisubiri siku fulani. Waachie moyo wako wazi, jimimine mbele za Yesu, jimimine mbele za Mfalme. Ramayandararabazantorobosaka. Mandorabazantararabo shikarabayanda. Kuna watu ngome zinaanguka, kuna watu unaondoka leo ukiwa huru kabisa. Yuko Baba akubebeaye mizigo, yuko Bwana akubebeaye mizigo. Tarabayanderererebosaya. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Kesekerebayandararabosika. Ribabababa santoroboyandararaba. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ramosantaraba. Endelea kuwa katika roho. Tunataka Mungu atutembelee sahihi. Tunataka Mungu afanye kitu kwenye maisha yetu sahihi. Rabo santo robo. Mandaraba santo robo sika. Riba baba yandaraba saka. Reka sataraba. Endelea kuwa katika roho. Endelea kuwa katika roho. Bwana yaguse maisha yako mama. Nguvu ya Mungu itembee ndani ya maisha yako. Ninaiachilia. Ninaiachilia nguvu ya Mungu nyingi sana juu yako. Nguvu ya Mungu zaidi juu yako mama. Nguvu ya Mungu zaidi juu yako. Nguvu ya Mungu zaidi juu yako. Fire! Ambayo inaenda kupita mstari kwa mstari, mtu kwa mtu. Na kuna wengine nguvu hiyo iko juu yako tayari, na ulivyounganisha mikono na wenzako, hiyo nguvu inaenda kuambukiza na jirani yako pia. Ukiwa na jirani yako akiangushwa na nguvu ya Mungu, utamuinua umlete huku mbele mara moja. Roho Bwana, karibu mahali hapa. Raba santa raba baba baba baba. Karibu mahali hapa. Hawa ni watoto wako, hawa ni watoto wako, hawa ni watoto wako. Sasa Bwana uwaguse. Sasa Bwana uwaguse, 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 uwaguse. Kuna nguvu ya Mungu iko juu ya huyo mama hapo, naomba msogeze. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba niwasumbue watumishi wa Mungu, tuweke mikono juu ya watu, tuwabarikie watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Niambie, kuna nguvu ya Mungu inapita, wasaidie hawa watu mara moja tafadhali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watumishi wa Mungu watakuwa wanaweka mikono yao juu yenu, na anapoweka mkono juu yako, baraka ya Bwana na iwe pamoja nawe, baraka ya Bwana na iwe pamoja nawe katika jina la Yesu. Raba santa rabayanda rebakata rabayanda. Bwana ninakuomba zaidi, Bwana ninakuomba zaidi, Bwana ninakuomba zaidi, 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 zaidi. Ya baraka, mvua ya Roho, mvua ya Roho itunyeshe mahali hapa, itunyeshe mahali hapa katika jina la Yesu. Rakasantoroboseke ribabababa sikatarikaba ramakatarakabasanka rimayanda.
Mi nilikuwa naumwa, yaani unasikia mwili wote ina maumivu, alafu kichwa inaniuma, lakini sasa hivi nimejisikia vizuri, naona hamna kitu inaniuma.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai.
Sana. Karibu. Tangia lini wewe hali imekushika dadangu hiyo maumivu? Umeanza lini?
Ya juzi.
Tangia juzi.
Maumivu yalipanda mpaka huko juu.
Mpaka ikupanda mpaka juu. Tungwe naja nimekava mpaka Mungu wantembelea nona moyo wolekea wolekea mpaka nagusiwa.
Niliposimama hapa nikaona Mungu kanitembelea mpaka nikaanguka chini.
Ninagusiwa panana kubabi gwahega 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 nitungwe napoliwa na Mungu sehemu isyo ninayo babi.
Palipokuwa na maumivu yakaondoka. Sasa nimefunguliwa na Bwana Yesu. Amina.
Sokwaja mumuti Mungu ngumula ndio lamani wayong'e ugonjwa kilo nupatile sehemu yinimbe ngujafa soko kimpolia lweye tungwe wampolia.
Amina. Amina, ameponywa na Yesu anasema.
Makofi kwa Bwana Yesu, barikiwe mama.
Bwana asifiwe.
Yesu.
Amen.
Nene kenti jefia na goa wa mgogo makajo wonge kwenda ndo goa wonge pako pangi paka kifanda teo. Ugo tananta gesen komina na roti kunjanga telu awaro ngeli khali khali.
Pole sana.
Ndunga kenti jefia wi jake mo yubi.
Aha, kwa hiyo uombewe. Ngoja. Unaweza kumwekea mkono, anasema bado anajisikia vibaya.
Okay, naomba subiria hapo hivi tutamwombea.
Ana shida ya kichwa.
Amina. Karibu mama.
Karibu. Sogea kono kanju.
Mukwakuliwe awane ningo awananda.
Bwana asifiwe. Alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Ne abana kuya tanjo subwanti wolwa.
Alikuwa anajisikia hali ya kufa kufa.
Isungwe nina rara ya mantu ayonge na jegoli sana ndio kuya khengi chirungwe kinu mupanga nanya na poliwa na Mungu.
Amen. Anasema ameponywa na Bwana Yesu.
Yuko huru. Makofi kwa Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja roho zote za magonjwa, ninavunja roho zote za madhaifu, kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu. Hapa chia maisha ya mama huyu. Nguvu ya Mungu ipite kwenye mwili wako. Nguvu ya Mungu ipite kwenye mwili wako. Maumivu yote uliokuwa unasikia, shida yote uliyokuwa unasikia, iondoke sahihi. Iondoke. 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 Jina la Yesu. Uzima uingie. Jina la Yesu. Nguvu ya Mungu mwili wako wote. Nguvu ya Mungu mwili wako wote. Kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu, nguvu ya Mungu ipite, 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 ipite. Na kila ugonjwa utoke. Uzima uingie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri sana.
Tungi tora fora ne mo no na go tananta wa konjo tananta.
Anasema kichwa kimepona na mguu umeshapona.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Amen. Mungu awabariki sana.